Hivi kama unavyofahamu Black Media tunakwambia hatuna kipimo cha burudani, tunakupa burudani bila kipimo, yani burudani inakuwa ni sehemu kubwa kabisa ya Black Media. Sasa kuna story ambayo ina trend kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, ni story ya Jux na Alikiba. Jux alishawahi kuzungumza nyuma kidogo kuwa hayupo karibu sana na Alikiba kwa sababu si mshikaji wake na hawezi kumwalika kwenye matukio yake. Sasa Alikiba design ile kile kitu kama kilimkata hivi. Sasa nikusogeze umsikilize Alikiba leo alifanya interview na media yake ya Crown na swali liliulizwa na Mwijaku. By the way, congratulations Mwijaku, credit tukupe wewe kwa kuuliza hili swali. Na Alikiba alijibu hili swali kama ifuatavyo. Baada ya kuulizwa vipi Alikiba, Jux amesema sio mshikaji wako na nini, hem tumsikilize kwanza hapo Alikiba anacho.
Mimi siko katika cycle ya Jux, siko katika cycle yake, na vile vile siendani nao, hatufanani wanaoyafanya mpaka kisura hatufanani, hatuendani yani.
Mm. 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 Kabisa. Mm. Mm, kabisa.
Lakini mwaliko kwanza nishasema tushamalizana nalo hilo kwa sababu ya mapenzi yake na yeye, lakini vile vile kutokupiga story sidhani, lakini kwa sababu mimi alipiga story na mimi tukio Zanzibar, tulikaa tukazungumza,
Ya mwaliko tushamalizana nalo. Mm. Mm. Kwa hiyo ni mnafiki Juma, kashaambukizwa na Mwambino.
tulikaa tukazungumza, lakini sio kwamba kuna shida, ni vile naona watu wake gani ambao wanawahitaji. Unajua mwalikaji ndio anakuwa na maamuzi.
Endapo Juma Jux akakupigia simu akasema my brother,
Mimi mwenyewe sijamwalika pia, sikumwalika wakati naoa, kwa hivyo ana point.
Ana point. Endapo siku Juma Jux akakupigia simu, brother, nahisi nahitaji kuwa karibu na wewe kufanya kazi, na yuko tayari kubadilisha lifestyle yake iendane na watu wewe unawatamani, uko tayari kumpokea mfalme?
Mpaka abadilishe lifestyle.
Yeah, kwa sababu kuna tabia hapo umesema kuwa huendani nao wanaoyafanya. Of course wanaoyafanya nayajua, kwa sababu kuna vitu huwezi kufanya, mimi nakujua vizuri, nishagombana na wewe kwenye simu nyingi. Kuna vitu unasema Mwijaku hicho usifanye.
Najua utakuwa umemsikiza mfalme hapo, amesema aendane kabisa na Jux, so mshikaji. Yaani nilichokuja gundua hapa Bongo, Bongo Flava ina mambo mengi sana, watu kuvimbiana, watu kuchukuliana poa na nini, lakini kuna namna fulani hivi ina sound na inaleta impact kwenye muziki. Tukiona hivi Giant wanavimbiana na nini, inazidi kutengeneza nguvu ya muziki, muziki unazidi kupenya. Tusubiri kuona Jux naye atasema kitu gani, kwa sababu Alikiba na Jux sio watu wa kuzungumza sana. I don't know why imefikia kwenye e angle hapa, lakini pia mfalme kwa sababu ameachia track yake mpya inaitwa Ubuyu, inawezekana ndo ubuyu wenyewe anaamua kutumwagia bwana. Hii ni Black Media, tuendelee kubaki na Black Media, sisi tunakupa burudani bila kipimo, uzidi ku feel good kila wakati. Mungu ni mwema, sisi tunazidi kuenjoy na kukufanya wewe uzidi kuenjoy zaidi.